Ebandaki lokola ndoto, ebandaki lokola liseki, tolonga bambonge mipepe o, bilobela bato koloba te o. Si ça ne dépendait que des hommes, ce serait fini enterré. Na ngolu na Nzambe tobimi balongi, babengi biso les mariés. Na miso na Nzambe, liboso ya leta, les amis, bamembre ya famille, lopete na mosapi tolapani ndai, tokoki kokabwana te o.
Mpona oyo ya lelo euti vraiment na Nzambe. Lobaloba na ndimi, finga na yo, je m'en fous. Na royaume na ngai azali Sa Majesté mon épouse. Je vais l'aimer, oh, je vais l'aimer, oh, je vais l'aimer, oh. Aza ya ngai, amour na ngai, ye terminus na ngai.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. On your wedding day, you're going to sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has brought to pass. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. If I were you, I'll sing it to someone. I'll just sing it to someone. Say, see what the Lord has done. Can you see? See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. Oh, see what the Lord has done. Then you say, my eyes have seen,
Ya ndoa. Kwa hivyo Mungu wetu na Baba yetu, tunaenda kulibariki jina lako kwa sababu umetuwezesha. Tazama, watu wamesafiri kutoka katika state tofauti ili kuja kushiriki pamoja nasi. Mungu wetu, tunalibariki jina lako kwa wema huo. Kwa muda huu tutakuwa katika nyumba hii na kwa huduma hii ambayo tunaenda kuifanya, tunaiacha mkononi mwako. Mungu wetu, uwe pamoja nasi katika kipindi hiki. Wewe mwenyewe utushiriki katika kipindi hiki ambacho tunaenda kukifanya, ambacho ni kipindi kikubwa cha kufunga pingu la maisha katika maisha ya mwanadamu. Ewe Mungu wa mbinguni, bariki mkutano, bariki kiongozi ambaye anaongoza ibada hii, bariki mnenaji, bariki bibi na bwana harusi, bariki familia, bariki marafiki na jamaa, bariki ndugu na wageni wote kwa ujumla ambao wametutembelea. Kwa hivyo Mungu wetu, kipindi hiki tunakiacha mikononi mwako tukipitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Tutasubiri wageni wetu rasmi wakae, baadaye sisi ndio tutafuata kukaa wengine.
We will wait for our special guests to sit. But
Amen, amen. Ya. Tutasikia sasa,
we will listen to
tasikia maombi toka mtu mmoja,
a prayer from one of us
wakati tutakwenda kusikia sasa neno la Mungu.
before we listen to the word of God.
Ni kipindi ambacho taomba mkutano wote kuwa kimya sasa,
It's a time that I ask the whole congregation to remain quiet.
na mbele tusikie neno hilo, tutasikia maombi toka mtu mmoja,
Before we listen to the word of God, we are going to listen to prayer from one of us.
na tutakwenda kumwalika mchungaji Kabwe toka hapo kanisa la Mlima Sinai kusimama na kuweza kuombea neno na kuweza pia kuombea mkutano wote mzima.
We are going to listen to Pastor Kabwe from Mlima Sinai Church to pray for the word of God.
Kwa kumheshimu Mungu ningewasihi msimame.
To honor God, I will ask to please stand up.
Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi,
Our Heavenly Father, the creator of heaven and earth, our good Father,
Baba mwema, tunaendelea kuwa mbele zako magharibi ya leo.
we continue to be before you this evening.
Mioyo yetu inanyenyekea kusema asante kwa yote ambayo umetenda kwetu.
We humbly say thank you for everything that you have done for us.
Tazama tumepatikana katika ibada hili.
Look, we are here before this service.
Wewe peke yako umeanzisha mpango huyu wa harusi.
You alone started this wonderful plan of marriage.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ndoa ni mpango wako.
Lord, we thank you because marriage is your plan.
Muda huu tunataka kusikia neno lako.
At this time, we are going to listen to your word.
Tunamweka mtumishi wako ndani ya vitanga vya mikononi mwako.
We put your servant into your hands.
Mtumie kama unavyotaka wewe.
Use him as you want.
Acha Baba, neno la leo ilete mabadiliko katika maisha yetu.
Let this word, today's word, bring a change into our lives
Tufanye hatua,
so that we may make a step,
tutoke sehemu na twende sehemu nyingine kupitia neno lako.
move from one place and then go to another place. Through your word.
Mtumishi wako Baba, usimame naye mwanzo hadi mwisho, na sisi tufungue masikio ya kiroho tukalielewe neno lako.
Your servant, Lord, stand with him from the beginning to the end and open our spiritual eyes, ears, so that we may understand your word.
Tunakushukuru maana utazidi kuwa pamoja nasi, utatuongoza na utatubariki muda wote tutakuwa hapa.
We thank you, Lord. We believe you are going to be with us. You're going to guide us and you're going to bless us during this time that we are going to be here.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba yote.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray in all.
Amen.
Amen.
Tuchukue nafasi
Let's be seated.
na tutakwenda sasa kusikia neno la Mungu.
We are going to listen to the word of God.
Baada ya neno hilo kutakuwa kuendelea sasa na kipindi Cha kuweza kubariki ndoa yetu.
After the word, then we're going to proceed with the next step to bless the wedding.
Na kipindi hiki ninaleta nafasi kwa mchungaji Charles Mavaga kuweza kukiongoza.
So at this time, I'm going to give Pastor Charlie Mavaga to lead it.
Na wakati tunasimama tuweke mikono yetu pamoja kwa utukufu wa Bwana.
Let's clap. Let's clap.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Shangilia tena kwa makofi mengi na vigelegele.
Shout again for the Lord Jesus Christ.
Amen, amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ni siku ya furaha kama vile wengine wamekwisha kutangulia kusema.
Today is a day of happiness, just like some of us have said.
Hii furaha sio kwa vijana wetu ambao wanaenda kufunga ndoa leo tu,
This happiness is not only for our youth that are wedding, but it's for their families too.
lakini pamoja na familia zao, pamoja na ndugu na marafiki, na pamoja na sisi kanisa lote kwa ujumla.
With brothers and sisters and friends, and with the church as a whole.
Tunawashukuru vijana wetu kwa sababu wameenda kutuheshimisha.
We thank our young men that because he has honored us.
Wamefuata taratibu zote ili kwamba uweze kuunganishwa ndoa takatifu.
They follow all of the rules and regulations so that they may do a holy matrimony.
Wamefuata taratibu za familia,
They follow the family regulation.
wamefuata taratibu za kanisa na taratibu za serikali.
They follow the regulation of the church and the regulation of the government.
Na leo tuko hapa kukamilisha mchakato huo.
And today we are here to conclude that,
Na nimepewa hiyo kazi
and I was given that work
ya kwenda kuwaunganisha na kwenda kuwaruhusu sasa waanze kuishi pamoja.
to unite them and to allow them to live together.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ameenda kuwasaidia katika programu ambayo walianza na leo tunaenda kuikamilisha.
So we thank God for helping them to start this program, and today we are concluding.
Vile vile tunawashukuru kwa sababu wameenda kufunga ndoa yao mchana
We also thank them for wedding this wedding during the evening
mbele ya mashahidi wengi,
before many mashahidi witnesses,
witness. Maana kuna wengine ambao wanafungaga ndoa usiku watu wawili na hakuna mashahidi.
because some wed during the night where there's no witnesses.
Hakuna mtu mwingine anajua kama walishaka oana.
Nobody knows that they are wed.
Lakini hawa hawakupenda kuoana kisirisiri.
But for them, they did not like to wed in secret.
Wao walipenda mambo yao yawe nuruni.
They wanted everything to be open.
Sisi ni watu wa nuruni, na lazima mambo yetu yafanyike nuruni.
We are people of light. So everything that we do must be done in light.
Kwa hiyo tuwashangilie tena, tuwapongeze kwa kuwapigia mikono na makofi.
So let's clap for them for doing this thing.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndoa ni mpango wa Mungu,
Marriage is the plan of God.
na ndio maana tuko hapa
And that's why we are here.
kuendeleza kila ambacho Mungu amekianzisha.
To continue what God has started.
Ndoa ya kwanza ilianzia katika shamba la Edeni,
The first marriage started in the Garden of Eden.
na mpaka leo hii ndoa zinaendelea.
And even till today, wedding, their marriage going on.
Lakini ndoa nyingi ziko zinaunganishwa
There are many weddings happening
na baadaye zinavunjika,
and they are broken.
na hiyo inaleta huzuni
And that may bring sadness
kwa familia na kanisa.
to many families and the church.
Hatupendi kuwa tunaunganisha ndoa ambazo kesho yake zinavunjika.
We don't want to wed marriage that are going to be broken,
Ndio maana tunakuwa na muda wa kuziombea sana.
because we take time to pray for them.
Tunakuwa na muda wa kuwapatia mafundisho,
We take time to teach them.
na tunakuwa na muda wa kuweza kuwashauria wakati wanahitaji mashauri.
And we have time to give them counsel whenever they need counsel.
Kabla hatujaenda kuunganisha ndoa, tutaenda kusoma neno la Mungu
So before we unite this wedding, we are going to read the Word of God
ambalo itakuwa msaada kwao katika ndoa yao.
that will be a helpful thing in their marriage.
Tutaangalia neno fupi ambalo linasema
We are going to learn about the word that says, short word that says,
nguzo mbili katika ndoa.
two foundations in a wedding, in marriage, two pillars in a marriage.
Pillars. Yaani zile mapilie, zile nguzo ambazo zinashikilia nyumba isiweze kuanguka.
Two pillars that help the house to not fall down.
Ni kitu gani kitafanya hii ndoa ambayo tunaenda kuunganisha leo
What will it make this marriage that we are uniting today to not to be shaken or to fall?
isiweze kuyumbayumba au isiweze kuanguka? Biblia imezungumza mambo yote,
The Bible has spoken everything,
na sisi hataenda kinyume na Biblia.
and we won't go against the Bible.
Tutawaletea maneno ambayo itawasaidia kutoka
I'm going to give you words that will help you to the revival,
ambayo yatashikilia ndoa yao isiweze kuyumbayumba wala kuanguka.
that will hold their marriage to stand firm.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusome maandiko.
Let's read the scriptures.
Tunasoma Mwanzo sura 2 mstari wake wa 18.
We're going to read Genesis chapter 2, verse 28.
Chapter 2 verse 18.
Verse 18
Tutaruka mpaka 24.
to 24.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. 24. Kwa hiyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa wawili, nao watakuwa mwili mmoja. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati Mungu alimuumba mwanadamu ambaye ni Adamu,
When God created the man who is Adam,
na Mungu akamweka mahali hapo,
and God put him in there,
Mungu alikamata muda wa kumchunguza huyo Adamu ambaye aliumbwa.
God took the time to check Adam.
Alipomwangalia Adamu vizuri,
When he examined Adam,
aliona kwamba mwanadamu huyu ambaye ameumbwa ana kasoro.
he saw that this man that I created has a weakness.
Alimuona Adamu ana mapungufu fulani.
He saw that Adam had flaws.
Aliona Adamu kwamba kuna kitu ambacho hakiendelei vizuri kwake.
He saw that there was something that was missing for Adam.
Mungu akasema sijakamilisha uumbaji.
And God said, I haven't finished the creation.
Maana aliona Adamu yuko hapo,
Because he saw Adam was there,
lakini ni kama hajaenea.
but he was not complete.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akagundua mapungufu mawili kwa Adamu.
God saw two weaknesses in Adam.
Mungu akaona pungufu la kwanza kwamba huyu mtu anakaa peke yake, anaishi katika upweke.
The first weakness that God saw in Adam, he saw that he was alone. He was staying by himself.
Akaona Adamu hana mtu wa kucheka naye, hana mtu wa kuzungumza naye.
He saw that Adam was alone. He did not have someone to laugh to with. He did not have someone to talk to.
Akaona hana sura ya kupendeza.
And he did not have someone of his own kind.
Akagundua akasema kwamba huyu mtu anakaa peke yake si vema.
And then God saw and said, this person is not good for him to stay alone.
Ukisikia neno si vema, ina maana ni kwamba haiko sawa.
If you hear a word that is not good, then that means it's not good.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu akagundua kwamba kuna upungufu kwa huyu mtu ambaye nimeumba.
God saw that there was a flaw in this man that I created.
Anakaa peke yake na hii haistahili.
He stays alone and that's not good.
Amen, amen.
Amen.
Unajua kuna watu ambao wameamua waishi kinyume na mapenzi ya Mungu.
You know, there are people who have decided to live against the will of God.
Anafikia umri wa kuoa wala kuolewa, lakini anapenda apinge mapenzi ya Mungu kwamba yeye aishi peke yake.
They haven't reached the age to marry or to marry. But they want to go against the will of God and to stay by themselves.
Na huku Mungu alisema kwamba si vema wewe ukae peke yako.
But here God has said it's not good for you to stay alone.
Mungu akaona kwamba haya mapungufu sio mazuri kwa Adamu.
God saw that this weakness was not good for Adam.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umejiamulia kuishi peke yako, ni kwamba wewe uko mwasi mbele za Mungu.
If you have chosen to stay by alone, that means you are going against the will of God.
Wewe unapingana na maagizo ya Mungu.
That means you are going against the will of God.
Maana Mungu alisema kwamba si vema Adamu aishi peke yake.
Because God said he's not alone, it's not good for a man to stay alone.
Ndiyo, ninajua wale ambao walikuwa washaoa wala wakaolewa na leo wanaishi peke yao kwa sababu fulani.
I know there are some that you were married before, but now they are living alone.
Nao hawakupenda kwamba ndoa zao ziweze kuvunjika.
And they did not want their marriage to be broken.
Lakini kwa wale ambao bado hawajaoa wala kuolewa,
But for those who have been married,
kama wameamua kuishi peke yao, hao wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
if they decide to live alone, those are going against the will of God.
Kwa sababu mapenzi ya Mungu aliona kwamba si vema, haiko mzuri Adamu aishi peke yake.
Because the will of God is so, it's not good for Adam to stay alone.
Amen, amen.
Amen.
Jambo la pili ambalo Mungu aligundua kwamba huyu Adamu ana mapungufu,
The second thing that God saw that Adam had a weakness here.
akaona kwamba hana msaidizi wa kufanana naye.
He saw that God did not have a helper who looked like him.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Mungu akasema, seme nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
God said, I will make a helper who is going to be like him.
Maana aliona anaishi na mtu, anaishi peke yake, hana mtu mwingine wa kufanana naye.
Because he saw he did not have someone of his own kind.
Aidha hana mtu mwingine anaweza kumsaidia.
He did not have someone of his own kind.
Akaona kama Adamu anakuwa mdenja.
So that God saw that the Adam was in danger.
Kumbuka maandiko yanasema kwamba ni heri Wawili kuliko ngapi?
Remember the scripture says it's better for two to stay than one.
Kuliko mmoja. Maana kama naishi peke yako, uko katika mariski mbalimbali.
Because if you stay alone, there are many risks that you will get involved in.
Mungu akaona kwamba amfanyizie na msaidizi
God saw that it is better for him to make a helper of his own kind.
wa kufanana naye. Acha niulize, huyo msaidizi ambaye unaye, huyo mke wako ambaye unaye,
Let me ask, that helper that you have, that wife that you have,
je, mnafanana naye?
do you look alike?
Maana Biblia imesema kwamba nitamfanyia msaidizi, sio msaidizi tu, lakini mwenyewe anafanana naye.
Because the Bible says that I will make a helper, but the helpmate that is going to be like him.
Sasa angalia mke wako, je, mnafanana?
So look at your wife, do you look alike?
Amen, amen.
Amen.
Jaribu kumgeukia mume wako wala mke wako, angalia, je, mnafanana?
Try to look to your husband or to your wife. Do you look alike?
Au kama sio wote tungeangalia hii ndoa ambayo tunaweza kuunganisha hapa.
Even if we all look to this wedding that we are going to wed today here.
Hata kama dada yetu Sara hapa ndani anafunikwa, hatumuoni vizuri.
Even though Sister Sarah, she's still covered, we don't see her very well.
Je, unaona kaka Kazinguvu wanafanana na Sara sura?
Do you see that our brother can, do they look alike?
Nasema wanafanana? Mnatulanda. Amen, amen.
Amen.
Sasa watu wanaanza kujiuliza, ina maana mimi nilikosea kwa sababu nilioa mtu ambaye sifanani naye.
So some people will ask themselves, did I marry the right person?
Waswahili wanasema kwamba undugu sio kufanana lakini ni kufaana.
The Swahili people say this:
Amen, amen.
brotherhood is not to look like each other.
Haleluya. Sio kufanana, undugu sio kufanana lakini ni kufaana.
Kufaana sijui nasema.
Kufaana ni mtu ambaye anakufaa, mtu ambaye anakustahili.
Brotherhood is not people who look alike, but people who need each other.
Mungu akaona amtafutie mtu ambaye anamfaa, mtu ambaye anaendana naye,
So God saw that it's better for him to look at someone who is going to go along,
mtu ambaye atamstahimili katika mabaya na katika mazuri,
who is going to be patient in his goodness and weaknesses.
mtu ambaye atakuwa na behavior kama zake,
A person who is going to have the similar behavior like him.
mtu ambaye atakuwa na tabia kama zake.
A person who is going to have the same behavior like him.
Amen, amen.
Amen.
Maana wakati Mungu alimuumba sasa Eva, Eva alikuwa mwanamke na maumbile ya kike tu,
Because when God created Eve, Eve was a woman,
lakini alikuwa anasema kwamba nifanye msaidizi wa kufanana naye.
but God said, I'm going to make a helper that is going to look like him.
Mungu hakuwa analenga sura, Mungu hakuwa analenga maumbile, lakini Mungu alikuwa analenga mtu ambaye ataendana naye, atamfaa.
He did not look. God was not looking for the face. He was aiming at the person who is going to look like him.
Semeni amen. Haleluya. Ndio maana watu ambao walishaoana wakati mwingine unaona kama wanafanya vitu ambavyo vinafanana kwa sababu Mungu alimpatia msaidizi wa kufanana naye.
That's why people who are married, sometimes you see that they're doing something that look alike. So that means that God gave him a person that looks like him.
Amen, amen.
Amen.
Leo watu wengi wanavutiwa sana na sura. Najua hiyo.
Many people today, they are attracted by face.
Kama ningeuliza wale ambao walishaoa wala kuolewa,
If I will ask people who are already married,
huyo mke unaye wala huyo mume unaye,
that woman you are, or that man you are,
kabla haujaanza kuzungumza naye, tusemeshe ukweli mbele za Mungu, ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwake?
before you started talking to him or her, let's be open. What attracted you to him or her?
Ninaamini ulivutiwa na sura yake.
I believe you are attracted by the face.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Hata kama utasema amen ndio hivyo.
Even though you won't say amen, but it's like that.
Wewe ulivutiwa na sura yake kwanza.
You are attracted by the face first.
Lakini Waswahili wanasema seme sura sio roho.
But the Swahili people say that the face is not the heart.
Anaweza kuwa na sura nzuri lakini kumbe hata kufaa, hata kusaidia.
He may have a beautiful face, but he won't be able to help you.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akamwona Adamu ana mapungufu, akasema amtafutie msaidizi.
So God saw that Adam had flaws. So he said he's going to look great for him a helper.
Kama vile ndugu Kazinguvu, Mungu aliona kwamba ana mapungufu.
Just like God saw in Brother Kazinguvu that he has flaws.
Mungu akasema nimtafutie Sara wa kufanana naye, wa kuendana naye.
So God said, I'm going to prepare Sarah to help, be a helpmate.
Ndio maana pale 24 Biblia ikasema baada ya Mungu kumuumba Eva,
After God created Eve,
kumbuka kwamba Eva alichomolewa katika ubavu wa kushoto.
remember Eve was created through the rib of Adam, left rib.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati Adamu alitoka katika ule usingizi ambao Mungu alimweka ndani, alishawekewa Eva pale,
When Adam was in a deep sleep, Eva was put there.
akasema seme huyu ni mfupa mifupa yangu, tena ni nyama nyama zangu.
Then he said, this is a bone of my bone,
Amen, amen.
and this is a bone of my bones.
Mwanamke alichomolewa kwa Adamu.
A woman was taken out of the Adam.
Ukiwaona hawa vijana wetu jinsi wamekaa,
If you look at our youth here, how they are sitting.
Sara anakaa upande wa kuume wala wa kulia wa kaka Miguel.
Sarah is sitting on the left side of Brother Miguel.
Ni kwa sababu hawajaruhusiwa kuitwa mume na mke. Ni kwa sababu hawajaruhusiwa kuitwa mume na mke.
So, because they haven't been allowed to be called men and a woman.
Tukishamaliza kuwaunganisha, Sara ataenda kwenye ubavu aliokochomolewa.
After we unite them, Sarah will go to the rib that was taken out.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya kuona Adamu anakuwa na msaidizi,
After Adam has a helper,
ndio maana Mungu akasema pale 24
that's why God said in chapter verse 24,
kwamba mwanamume atawaacha wazazi wake,
a man shall leave his parents
naye ataambatana sasa na mkewe,
and shall be united with his wife,
na hawa hawatakuwa tena watu wawili, lakini watakuwa mwili mmoja.
and they won't be two, but they will be one.
Semeni amen.
They will be one.
Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya kuwaunganisha hivyo ili kwamba wao mwili mmoja,
So after they united to become one body.
tunaona baadaye ndoa nyingi baada ya kuunganishwa zinavunjika.
So we see when we unite many marriages, they are broken after that.
Ndio maana tunataka tuwaletee maneno ambayo ni ya msingi, ambayo yanaweza kufanya ndoa yao iendelee kusimama imara.
That's why we want to bring words that are pillar that will help their marriage to stand firm.
Amen, amen.
Amen.
Tuangalie yale mambo mawili ambayo nilisema kama vile mapilas wala mapilie za ndoa.
Let's look at the two pillars that I said for marriage.
Tusome Waefeso sura 5 mstari wake wa 22.
We're going to read Ephesians chapter 5.
Waefeso 5:22 hadi 20 hadi 33 inasema:
Ephesians chapter 5, verse
enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa takatifu lisilo na ila wala kunyazi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. 28. Vivyo hivyo imewapasa waume na kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. 30. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mkewe kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hapa
Here,
kuna nguzo mbili ambazo Biblia imetaja ambazo zinaweza kusaidia ndoa yako endelee kudumu.
there are two pillars that the Bible mentions that can help your marriage to continue.
Kuna neno utiifu
There is the first word, submission.
na kuna neno upendo.
And the second word is love.
Kupenda pamoja na kutii.
To love and to submit.
Amen, amen.
Amen.
Ndoa inaweza ikawa nzuri na tena ndoa inaweza ikawa mbaya.
A marriage may be good, or a marriage also may also be bad.
Ndoa inaweza ikajengwa na tena ndoa inaweza ikavunjwa.
A marriage may be built, and also marriage may be broken.
Wanaojenga ndoa na wanaobomoa ndoa ni wanandoa wenyewe.
Those who break a marriage or build a marriage are the married themselves.
Ndoa kama vile mataasisi zingine yana changamoto.
Just like marriage, just like any other institution, there are challenges.
Challenge. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo inabidi tujue kama tunapoingia katika ndoa tutakutana na matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kuvunja ile ndoa.
So we must know that when we enter marriage, we must know that there will be challenges.
Lakini Mungu anataka tuelewe kwamba ni mambo gani yanaweza kutusaidia tutakapokumbana na hizo challenges, tutafanyaje?
God wants us to know and to understand what can we do whenever we meet those challenges.
Kuna majukumu ambayo yamepewa mwanamke, akiyafanya hayo ndoa yake itadumu.
There are responsibilities and duties that are given to a woman. If she follows, then the marriage will be successful.
Na kuna majukumu ambayo mwanaume amepewa, akiyatimiza hayo ndoa yake itadumu.
And there are also responsibilities that are given to the man. If he follows them, the marriage will be successful.
Biblia imekuwa wazi kwamba mwanaume atampenda mkewe
The Bible is open. It said the man will love his wife,
na mwanamke atamtii mumewe.
and the woman will obey her husband.
Acha niulize, haya ni mambo mawili ambayo nimekwisha kuyaelewa: utiifu, heshima au upendo.
These are two things that we must understand. Obedience, respect, and love,
Amen, amen. Na kujali.
and to care.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tushangilie kama tunafurahia.
Let's rejoice as we are happy.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haya mambo mawili kama nguzo katika ndoa, upendo na utiifu, ni vitu vya muhimu sana katika ndoa zetu.
These are two things. These are like pillars in a marriage. Love and obedience. They are two important things in a marriage.
Lakini acha niulize,
But let me ask.
mara nyingi unakutana, unaweza kuitwa kama vile mchungaji kwamba kuna matatizo katika ndoa ya fulani,
Many times you may be called as a pastor, there are some challenges in the marriage.
na unapofika pale kuwaona, kuwashauria, wasaidie,
And when you go there to help them,
unasikia mwanaume anakuambia, unamuuliza matatizo ni nini katika ndoa yako?
then you ask the man, what is the problem in your marriage?
Anasema huyu mwanamke hakuwaki ananiheshimu,
Then the man will say, this woman does not respect me.
huyu mwanamke hakuwaki ananitii.
This woman does not obey me.
Sasa ukiuliza mwanamke, tatizo gani unalo na mume wako?
Then if you ask the woman, what's the problem that you have with your husband?
Anakuambia mume wangu hanipendaki, mume wangu hachekaki na mimi.
Then the woman says, my husband doesn't love me. My husband doesn't love with me.
Kusema nione meno ya mume wangu lazima ni labda niyaone ku TikTok wakati aniripoti pale.
It's very hard for me to see the teeth of my husband.
Amen, amen.
Amen.
Sasa kwa sababu mimi hanipendi na mimi siwezi kumtii.
So because he doesn't love me, then I cannot obey him.
Mume naye anasema kwa sababu hanitii na mimi siwezi kumpenda.
Then the husband says, because he doesn't obey me, then I won't love her.
Yaani kila mtu anavuta, huyu anavuta huku, huyu anavuta huku.
So this one pushes here and this one pushes the other way.
Acha niwaulize,
Let me ask you this.
kati ya hawa watu wawili,
Between these two people,
nani wa kwanza ambaye anapaswa kuheshimu majukumu yake mbele ya mwenzake?
who must respect his own responsibilities?
Mume anapewa kazi ya kumpenda mkewe
The man is given work to love his wife.
na mke anapewa kazi ya kumtii mumewe,
And the woman is given the duty to obey her husband.
na wamejikuta wamefarakana kwa sababu ya haya mambo mawili.
And they find each other fighting because of these two things.
Kwa kutatua hili tatizo,
To solve these issues,
nani tuambie awe wa kwanza? Je, tuambie mwanamke uanze kuwa na mtii mume wako ili kwamba mume wako akupende, au tuambie huyu mwanaume uanze kuwa unampenda mke wako ili mke wako akutii? Tuanze na nani?
who shall we start with?
Wanani wanaungana kwamba wababa wao wa kwanza kwa kutatua hii shida, wababa wao wa kwanza kuwakea, kuwapenda, kuwajali, kuwajali wake zao ili kwamba nao waweze kuwatii.
A woman. So the father must be the first one to care their own wife.
Wanani waunge mkono mimi?
Who shall we start first?
Waonyeshe mikono yao, waniunge mkono.
The fathers or the mothers?
Napata mtu mmoja tu ambaye anasema kwamba wababa waonyeshe alama ya upendo kwa wake zao ili kwamba wake watii.
I see one person that says that the fathers must show care so that the wives can obey them.
Sasa wanani ambao wanaunga mkono kwamba wake wao
So
wawatii waume zao ili kwamba waume zao wawapende?
who agree that the woman should be the first one to obey the husband before the husband to love them?
Na kuna wengine hawana jibu, hawajui waanze na nani. Kutokujua utaanza na nini, utapotea njiani. Amen, amen. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio kwenye kuko tatizo.
That's where there is a problem.
Sasa unakutana huyu anasema Mwanaume na mwanamke hawasemeshani mnyumba.
You find this one saying, a man and a woman, they don't talk to each other.
Mwanamke anasema mimi nikianza kumuomba msamaha huyu mwanamke, mwanaume anasema nikianza kumuomba msamaha huyu mwanaume atanisarau.
Then one person say, if I ask the forgiveness this man, he's going to despise me.
Mwanamke anasema mimi nikianza kumuomba msamaha atanisarau.
The woman also say, if I ask forgiveness first, she's going to despise me.
Sasa unakutana kwamba huyu anaenda huku na huyu anaenda huku.
This one goes this way, and then this one goes the other way.
Hawapeani sura, hawaonani, kwa sababu kila mmoja anasema nikianza mimi atanisahau.
Everyone is saying, if I beg for forgiveness first.
Sasa ili kwamba tumalize hii shida tuanze na nani?
So if to solve this problem, who should we start with?
Bo, pale wenyewe wanapenda mwanaume aanze,
Who agree that the men shall start? Raise your hand.
baba mikono ni waone.
Raise your hand.
Haleluya.
Men shall start begging for, ask for forgiveness.
Wanaume wanaambiwa kwamba ndio waanze kwanza wao, ili kwamba wake zao watii.
Who agree that the men shall start first?
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Banani wanaunga mkono wanaume, wanamke waanze.
Who agrees that the woman
Wanamke waanze ili kwamba waume zao wawapende.
shall obey before the husband love them?
Banyosha mkono.
Who agree first? The woman shall.
Amen, amen. Naona wenyewe waliunga mkono wa kwanza kwamba wanaume waanze ndio walikuwa wengi. Kwa hiyo tuwashangilie tuwapigie.
I see the majority of the men.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Labda anasema huyu pastor analeta habari gani?
Someone may ask, what's this pastor saying?
Sisi wanaume ndio tuanze.
We, the men, shall start.
Biblia imesema hivi, semi mwanaume ndo kichwa cha nyumba.
The Bible says that man is the head of the house.
Amena.
Amen.
Au turudie mwanzo.
Let's go back to the beginning.
Wakati Mungu alimuumba Eva,
When God created Eve,
Adamu alikuwa katika usingizi.
Adam was in sleep, in a deep sleep.
Na wakati alitoka katika usingizi,
And when he was in a deep sleep,
akamuona Eva.
he saw Eve.
Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutamka.
He was the first one to say, he said, this is the bone of my bone,
Akasema, seme huyu ni mfupa mifupa yangu, seme huyu ni nyama katika nyama zangu.
and this is my bone of my bone.
Seme akamuona, akamfurahia, akampenda.
So he saw her and he loved her.
Amen, amen. Ni kusema Eva alikuja kumtii wala kumpenda naye Adamu baada ya Adamu kumpenda.
He should say that Adam loved.
Amen, amen. Kwa hiyo sisi wanaume kumpenda mke wako haiko pendekezo, nitakwambia sema nakupendekezea uanze hiyo ni amri, ni sharti, it must.
So for you as a man, it's a must to love your wife first.
Amen, amen. Hata nikwambie hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
There is not a hard thing to do.
Ukimpenda huyo mama, yeye hata kutii tu, lakini atakupenda, atakuongezea everything double double, atakupenda na atakutii.
If you love this woman, she won't obey. She will have everything that you need.
Haleluya.
She will have everything that you need.
Bababa, tuache ubabe.
The father, we must stop, forget pride.
Tumeambiwa sisi ndio wa kwanza.
We were told we are the first one.
Nenda mkumbatie masheri. What happened? Kitu gani yatendeka?
We must be saying, my love, what is happening?
Mbona haucheki?
Why are you not laughing?
Mbona hii siku haurengi? Amen, amen.
Why are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mama ukimwonyesha kumkea, kumpenda,
If you show the woman that you care for her,
huyo mama atakupenda zaidi kuliko jinsi unavyopenda.
that mother will love you more than you think.
Huyo mama atakutii sana kuliko jinsi unavyojua.
She will obey you more than you think.
Lakini ndoa nyingi zimeshindwa kuendelea kwa sababu tunajikuta nani aanze.
Many marriages are broken because we start asking, say, we should start first.
Mwanzilishi ni mwanaume.
The starter is the man.
Anza majukumu yako kwa huyu mwanamke.
Begin to do your responsibilities.
Onyesha alama ya kumpenda, ya kumjali.
Show signs that you love her, that you care for her.
Unapokuwa kazini, mpigie simu masheri, muandikie message.
Once you are at work, call her. Write a message to her.
Pita kumshow. Bandugu, mimi siko Marekani, mimi ni Mwafrika.
I'm not an American, I'm an African.
Marekani anakuambia akaseme nitakufanyia surprise.
In America, they said, I will surprise you.
Akienda kushopa anakuletea maua.
When they go to the shop, they bring flowers.
Ma flowers. Amena. Anakuletea maua.
They bring flowers.
Lakini sisi wa Afrika nikiambia mke wangu nitamsurprise, naenda muuzia Holande wax au ndio tunazidani zile manguo za hali ya juu.
But for us Africans, if I tell my wife I will surprise her, I will go buy expensive clothes.
Lakini wewe unaenda kumnunulia kama maua ka $2.
But if you go buy a flower of $2, may God have mercy.
Mungu atumie sana. Sema inabidi tuonyeshe alama ya kuwapenda.
We must show signs first.
Tukiwapenda watatutii.
So when we love them, they're going to obey us.
Mungu alibariki neno lake.
May God bless His word.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunafika sasa muda mzuri wa kuweza kuunganisha hii ndoa.
We are in a good time to unite this marriage.
Haleluya.
Amen.
Tuwasihi wasimame wapendwa wetu.
We will ask to
Kaka Kazinguvu pamoja na dada Sara wasimame.
stand, Brother Kazinguvu and Sister Sarah to stand up,
Wasimame hapa mbele na wawe katika position ya kuangaliana.
to stand here before us. And they need to look at each other.
Amen, amen.
Amen, amen.
Kabla hatujaendelea na programu yetu,
Before we continue with our program,
ningependa hili jambo lifanyike katika lugha moja tu ya Kiswahili. Tutaendesha utaratibu huu katika lugha moja ya Kiswahili. Amen, amen.
we're going to do in Swahili.
Kwa hiyo mtafsiri anaweza kukaa, na kama tuna wale ambao wasikii Kiswahili, muwasaidie wale ambao wako pembeni yao. Amen, amen. Nitaenda kusoma tamko ambalo linafungua sasa kipindi hiki cha kwenda. Amen. Wapendwa, tumekusanyika pamoja hapa mbele za Mungu na mbele za kanisa na mbele za kundi hili kuunganisha pamoja kijana huyu na dada huyu katika ndoa takatifu. Agano hili limeanzishwa mwanzoni kwenye shamba la Edeni, Mungu aliposema, fatale tuache fujo. Mungu aliposema, si vema mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Agano hili limeanzishwa na maneno ya Bwana Yesu, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati amezini. Amen, amen. Mtume Paulo amesema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa ni mfano wa umoja wa Yesu na kanisa lake. Paulo ameshauri waume kwamba wapende wake zao hadi kufa, kama vile Kristo amependa kanisa na kujitoa kwa ajili ya kanisa. Agano takatifu hili halina mwisho. Malaki anasema, ninachukizwa na kila matengano, asema Bwana wa majeshi. Kwa kuwa alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Amen. Haleluya. Tunaingia katika hatua ambayo ninataka niulize mkutano wote mzima, na nitahitaji kupata jibu ili kwamba mniruhusu tuweze kuendelea. Haleluya. Nataka niulize kama kuna mtu mkutanoni ambaye anaweza kuwa na sababu ya kutokuunganisha hii ndoa, kama ana sababu za msingi na yeye anapingana kwamba tusiunganishe hii ndoa, huyo mtu asimame na aseme na atushuhudie, atupatie by evidence kwamba haturuhusiwi kuunganisha hii ndoa. Tubaki kimya na tunapana dakika moja, mtu ajitokeze aseme. Amen, amen. Kuna mtu amesimama, mnisaidie. Kuna watu wako kule nyuma, sijui kama walikosa nafasi. Okay. Ninavyoangalia hakuna mtu ambaye amesimama kusema. Kama ni hivyo, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba vijana wetu wamejilinda katika maisha yao ya ujanani. Tushangilie na tuwapigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nilipouliza lile swali, pressure roho zilikuwa zinadunda. Kama kungekuwa mtu ambaye angejitokeza, mambo yangeharibika. Lakini tunawaaminia vijana wetu, tuliwalea vizuri na hawakutuangusha. Amen, amen. Kwa hiyo nitaenda kuuliza maswali wazazi. Ninasi wazazi Wa msichana Sara wasimame ili kwamba waweze kuulizwa maswali na waweze kuyajibu. Mwasaidie microphone ili kwamba watoe sauti na sote tuweze kushuhudia na kusikia yale ambayo wanayasema. Kama umekuja na mama, anaweza kusimama pia na awe pembeni yako. Najua ni mama mzazi na wewe ni kaka wa dada yetu Sara. Swali la kwanza. Amen, amen. Ni nani ametoa huyu binti kwa kijana Kazinguvu Somwe? Tueleze wewe ni nani?
I, Ferdinand Ahoka Odia Ben Ahoka Lumamba, I'm giving today Sarah to.
Amen. Haleluya. Utakuwa unanifuata yale ambayo nauliza ndo unajibu. Je, umepewa haki zote za mahari mlizokubaliana bila kubaki na deni?
Yes, of course.
Asante. Je, umekubali awe mke wa mume huyu?
Yes, I do.
Je, utakubali watoto wao wao?
Yes, I do.
Je, mke huyu akifariki, mtaruhusu watoto wawe wa mume huyu?
Yes, I do.
Tumshangilie, tumpigie makofi. Mnaweza kuchukua nafasi, mnaweza mkakaa. Tusi wazazi wa kijana Kazinguvu Somwe na wasimame waulizwe maswali.
Bwana harusi.
Ni nani anayetoa huyu kijana Kazinguvu Somwe kumuoa binti Sara Ahoka? Msaidie microphone.
Ni mie Papa Somwe Lumande.
Haitoi sauti, turudie tena. Watu wa mitambo, protocol, angalia kitu. Saidia microphone. Ninarudia swali. Ni nani anatoa huyu kijana Kazinguvu Somwe kumuoa binti Sara Ahoka?
Ni mie Papa Somwe Lumande anapeleka huyu kijana Kazinguvu kwa Mama Sara, Mama Sara wakuwe pamoja.
Amen, amen. Swali la pili. Je, umekubali awe mume wa mke huyu?
Ndiyo, nakubali.
Je, utakubali kwamba mali yake yote yatakuwa ya ndoa yao?
Nakubali.
Je, mume huyu akifariki, mtaruhusu mali yote yao ya mke huyu?
Nakubali.
Asante sana, tumpigie makofi. Tunaenda kwa upande wa vijana ambao wanaenda kuunganishwa. Swali tunaanza na kijana Kazinguvu Somwe. Patron wake msaidie kumshikilia microphone. Amen, amen. Je, utaruhusu mwanamke huyu awe wako wa ndoa kuishi pamoja baada ya agizo la Mungu katika milki takatifu ya ndoa? Je, utampenda, utamfariji, utamheshimu, utamlinda katika ugonjwa na afya, muzae msipozaa, akiwa mlemavu, muda wowote nyinyi wawili mtakuwa hai? Je, atabaki mke wako wa pekee hadi kifo kiwatenganishe? Jibu ndiyo wala hapana.
Ndiyo.
Tunaenda maswali kwa dada Sara Ahoka. Amen, amen. Je, utamruhusu mume huyu awe mume wako wa ndoa Kuishi pamoja baada ya agizo la Mungu katika milki takatifu ya ndoa. Je, utampenda, utamfariji, utamheshimu, utamtii na kumlinda katika ugonjwa na afya, muzae na msipozaa, akiwa mlemavu, muda wowote nyinyi wawili mtakuwa hai. Je, atabaki mume wako wa pekee hadi kifo kiwatenganishe? Jibu ndio au hapana?
Ndiyo.
Sauti ya kifika. Tumsikilize tena ajibie. Tunahitaji sauti.
Ndiyo.
Kwa hiyo, kwa sababu walishakubaliana hivyo, na kabla hatujaenda katika hatua nyingine, tunataka kijana Kazinguvu Somwe aweze kumvua wala kumtoa ile msongo wala voile, na atuhakikishie kwamba ni yeye, ili kwamba sisi sote tuseme kweli ni yeye, hawakudanganya. Kwa hiyo nahitaji kwako kumuondoa ile voile ili kwamba umuone vizuri vizuri, na baadaye utushuhudie kwamba ni yeye au haiko yeye. Uko huru. Bro. Yeye. Kitu gani kitatuhakikishia kama ni yeye? Amen, amen. Ni mke wako. Amen. Asante sana. Tunaendelea na program. Sasa tuwaruhusu waweze kushikana mikono, mikono ya kulia, right hand. Washikane mikono ili kwamba wale kiapo. Nitaanza na kijana Kazinguvu Somwe, mumsaidie microphone. Utakuwa unarudilia yale mambo ambayo ninayasema. Amen, amen. Na utoe sauti ili kwamba watu wasikie. Mimi Kazinguvu Somwe
Mimi Kazinguvu Somwe
nimekubali wewe Sarah Aoka kuwa mke wangu
nimekubali wewe Sarah Aoka kwa mke wangu tangu leo,
tangu leo, katika furaha na katika huzuni,
katika furaha hata huzuni,
katika uhuru na katika shida,
katika uhuru na katika shida,
katika magonjwa na katika afya,
katika magonjwa na katika afya,
tuzae na tusipozaa.
tuzae na hatuzaa.
Nitakupenda, nitakutunza hadi kifo kitutenganishe.
Nitakupenda, nitakutunza hadi kifo kitutenganishe.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Endelee kushikana. Endelee kushikana. Mshikane mwa alama ya kusalimiana. Mshikane mikono mwa alama ya kusalimiana. Mnaelewa? Sawa. Tunaenda kwa dada Sarah Aoka. Utanifuata nyuma yangu. Yale ambayo nasema, wewe unayasema. Mimi Sarah Aoka
Mimi Sarah Aoka
nimekubali wewe Kazinguvu Somwe
nimekubali wewe Kazinguvu Somwe kuwa mume wangu tangu leo,
kuwa mume wangu tangu leo, katika furaha na katika huzuni,
katika furaha na katika huzuni,
katika uhuru na katika shida,
katika uhuru na Katika shida,
katika magonjwa na katika afya,
katika magonjwa na katika afya,
tuzae na tusipozaa.
tuzae na tusipozaa.
Nitakupenda, nitakutii, nitakutunza hadi kifo kitutenganishe.
Nitakupenda, nitakutii, nitakutunza hadi kifo kitutenganishe.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen, amen. Amen. Tunafika muda mzuri ambapo wataenda kuvalishana maringi. Tusaidie zile maringi kama umezileta, kwa sababu hizi pete wala hizi ring zimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Kabla hatujawaruhusu waende kuzivalishana, tutaenda kuzitakasa kupitia maombi. Kwa hiyo tumwalike mchungaji Jacques Almasi Kabwe na mke wake, kama yuko mkutanoni aje hapa. Yeye atashika hii ya dada Sara na mchungaji anashika hii ya kijana Kazinguvu Somo. Yes. Saidie kwa mchungaji hapa karibu. Yep. Saidie microphone, mchungaji atapaza sauti. Muzitakase hizo marings kabla hatujawaruhusu waende kuzivalisha. Karibu kwa maombi.
Acha tuombe. Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, tunakuja tena mbele zako muda mzuri huyu. Tazama mikononi kwetu tumechukua ring ambazo zitakwenda kutumiwa na maharusi wetu wa siku ya leo. Tunakwenda kuzitakasa na damu yako Yesu Kristo. Baba, wanapozitumia kwa ajili ya kuonesha uaminifu kati yao, acha wewe Mungu peke yako, nguvu zako na uweza wako zikawe ndani ya ringi hizi Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunazitakasa Mungu, ili Baba wakati wote watakapozitumia wazitumie Baba zikiwa ndani uweza wako na uwepo wako. Tunakushukuru kwa sababu Mungu utakuwa pamoja nao na utawawezesha Baba kuendelea Mungu kuwasaidia kufanya yale ambayo yanahitajika kufanya katika ndoa. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen.
Kwa hiyo hizi ni alama za maagano ambayo wataenda kufanya siku ya leo. Kwa hiyo tutamsihi dada Sara kupandisha mkono wake wa kushoto, alafu kaka Kazinguvu Somwe ataenda kumvalisha pete kama alama ya agano ya mapatano yao wameenda kufanya mbele za Mungu na mbele za kanisa. Taenda taratibu kwa kufuata maneno haya nitakayosema hapa. Pandisha mkono juu ili kwamba watu wote washuhudie. Amen, amen. Kwa ishara ya pete hii
Kwa ishara ya pete hii
nimekuoa wewe Sarah Ahoka,
nimekuoa wewe Sarah Ahoka,
na mali yangu yote yatakuwa yako.
na mali yangu yote itakuwa yako.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Haleluya. Wenyewe kwa anaonyesha ni wanani? Alionyesha wasingo wanaume, alafu tunaambia wasingo mlichelewa. Amen, amen. Tumsihi kaka Kazinguvu Somwe naye apandishe mkono wake wa kushoto, na dada Sara ataenda kumvika pete akifuatisha maneno haya ambayo mchungaji atasema. Kwa ishara ya pete hii
Sara na pete hii.
Nimekubali kuolewa na wewe Kazinguvu Somwe,
Nimekubali kuolewa na wewe Kazinguvu Somwe,
na mali yangu yote yatakuwa yako.
na mali yangu yote itakuwa yako.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Haleluya. Naona wadada walikuwa wanasubiria baba nake waambie kama amen. Amen. Sasa tunafika muda mzuri ambao tutaenda kwa Michelle kualike kama watu wanaweza kuwa na kitambaa watandika hapo chini, na mara moja watashuka kwenye magoti, na tutaalika wachungaji wote pamoja na wazee kusimama ili kwamba tuweze kuombea, na mtashuka mkiangaliana na huku mnashikana mikono. Karibu wachungaji kwa maombi. Piga magoti hapo na piga magoti msaidie. Karibu wazee. Karibu wazee. Tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kutimiza agano ambalo limefanyika shamba la Edeni.
Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye umeanzisha ndoa ya baraka, ndoa ambayo unaendelea kusaidia ndoa hii, tumekwenda pia duniani kwa ndoa hii ambayo inakwenda kufunga siku ya leo, inayo pia Mungu ifanikiwe, inayo pia Mungu iongoze, inayo pia Mungu ibariki katika jina lako Yesu.
Kwamba mwanamume atawaacha wazazi wake naye ataambatana na mkewe, na hawa watakuwa mwili mmoja. Na hakika Mungu muda mzuri tunaenda kumvalisha kaka Somwe na dada Sara Ahoka kuwa mwili mmoja.
Ndoa hii inakuhitaji Baba, peke yao hawataweza, pamoja na wewe Mungu ndoa hii itaenda sawa katika jina lako Yesu. Njoo uitawale hii ndoa, njoo Baba uwawezeshe kwa yote ambayo leo walikwenda Mungu kuahidiana katika jina lako Yesu. Wawezeshe kuwa waaminifu katikati yao, wawezeshe Mungu kuendelea kuvumiliana, wapeane msamaha wakati changamoto zitaingia. Acha Mungu wasaidie kuweza kutatua changamoto peke yao katika jina lako Yesu. Baba utusaidie, tunakataa kila makusudi ya ibilisi juu ya ndoa hii, acha ikashindwe katika jina la Yesu. Baba, yote ambayo shetani anaweza kufikiri kwa ajili ya ndoa hii, Mungu tunakuomba uwapiganie, uwatetee, uwashindie, ili ndoa hii izidi kuwa imara katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mipango ya wanadamu juu ya ndoa hii ikashindwe katika jina la Yesu. Jicho baya juu ya ndoa hii ikashindwe katika jina la Yesu. Mipango mibaya juu ya ndoa hii ikashindwe katika jina lako Yesu Kristo. Bali ndoa hii iwe ndoa nzuri, ndoa mfano, ndoa imara katika jina lako Yesu Kristo. Siku zao zote za maisha yao ndani ya ndoa, Baba uendelee kuwasaidia, wabariki walalapo, waamkapo, watokapo, waingiapo, waishi miujiza yako, waishi baraka zako, wasipungukiwe na kitu chochote kile, lakini acha Mungu uwe chemchemi ya baraka ndani ya maisha yao, ndani ya ndoa hii. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nao. Wabariki watoto wa kiume, wabariki watoto wa kike, wabariki mali nyingi kwa ajili ya kujiendeleza katika maisha yao. Tunakuamini Baba, hautawaacha, utakuwa pamoja nao na utaisaidia hii ndoa, maana umesema tukuite na utatuitika. Haujawahi kuaibisha wanaokuita. Baba, wamekuheshimisha na tunaamini kwamba na utawaheshimisha, kwa sababu wamemfedhesha shetani, na wewe Mungu utawaheshimisha. Acha jina lako lihimidiwe. Baba, uko Mungu mzuri, Mungu mtetezi na Mungu kimbilio ni wewe, hajawahi kuwepo kama wewe. Baba, tunasema asante Utaendelea kutenda kwa ajili ya hawa wapendwa, kwa ajili ya hii ndoa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba.
Amen, amen. Kwa hiyo unaweza sasa kubadilisha position ya kusimama ili kwamba alama hii ionyeshe kwamba anakuwa mke wako. Amen, amen. Amen. Kwa hiyo ni muda mzuri ambao wataenda kusaini vyeti wala cheti cha kanisa ambacho tutaenda kuwapatia cha kuhakikisha kwamba ni sisi kanisa la The Way tumeenda kuunganisha ndoa hii. Watuletee meza pamoja na certificate yao ili kwamba waweze kusaini.
Na ndenge toza boye, mwasi aza se moko kombo na ye. Na soirée lelo boye, mobali aza se moko kombo na ye. Malgré bosape na bino, ene aza se moko kombo na ye.
Amen, amen. Waimbaji walitokaka zamani, hawakuwa tena na makorasi. Ba DJ nao kama walitembea basi kwa sijui. Amen, amen. Kwa hiyo tutaanza na washahidi. Tualike anayemsimamia kijana Somwe au Kazinguvu Somwe ili apate kusaini hapa. Tunasaini hapo. Tualike mzazi wa dada Sarah Aoka naye aje kusaini kama vile ameuliza. Asante. Tualike bwana harusi ndugu Kazinguvu Somwe naye akuje kusaini. Mwalike dada Sarah Aoka naye akuje kusaini.
Sa Majesté, mon amour, baby, je bénis Dieu pour la personne que tu es et surtout d'avoir croisé ton chemin.
Baadaye na mimi ninamalizia kama mchungaji wa kanisa hili na ambaye ameenda kuwaunganisha.
Grâce à toi, aujourd'hui je peux reparler d'amour. À la vue de ton sourire, je suis heureux comme un petit enfant.
Amen, amen.
Je sens mon cœur rebattre avec toi, mais comme jamais auparavant.
Nisaidie muhuri wa kanisa. Papa Osayo, nisaidie muhuri wa kanisa hapo.
Et si je reprends au goût à la vie, c'est bien grâce à toi. Tu es mon amour, tu es mon cœur.
Amen. Kabla sijaenda kuwapatia certificate hii, nitaenda kutamka maneno fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ndugu Kazinguvu Somwe na dada Sarah Aoka wamekubali pamoja katika ndoa na wameshuhudia yale yote mbele ya Mungu na mbele ya kundi hili, na kwa hayo wametoa na kuahidi utimilifu wao wa imani kila mmoja kwa mwenzake, na wametangaza hivyo hivyo kwa kutoa na kupokea pete kwa kujiunga. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa la The Way Pentecostal Church pamoja na serikali, mimi mwakilishi wa Mungu Reverend Pastor Charles Mavaga nimetangaza kwamba ndugu Kazinguvu Somwe na dada Sarah Aoka tangu leo ni mume na mke.
Sema hivyo, ninaenda kuwakabidhi cheti chenu cha ndoa kutoka kanisa. Kwa hiyo mpokee ninyi wote wawili kama ushuhuda kwamba tuliunganisha hii ndoa mbele za umati wa watu, na Mungu atubariki sote. Amen. Mpaka hapa tunafika mwisho wa kipindi hiki cha kuweza kuunganisha hii ndoa. Kwa hiyo wanaweza kurudi kwa nafasi yao, na tumkaribishe msimamizi kuendelesha na karibu. Asante sana.